Yanga inaendelea na hesabu kimya kimya ikitaka kuboresha kikosi kabla ya kurejea katika michuano mapema mwakani, ikiwamo ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi kuu, na kuonyesha kweli imepania. Hivi unavyosikiliza sauti hii ni kuwa kuna kigogo mmoja ndani ya kikosi hicho cha Young Africans yuko njiani kuelekea nchini Ivory Coast kumaliza dili la striker wa ASEC Mimosas Sankara Karamoko. Akili ya mabosi wa Young Africans ni kutaka mchezaji huyo aungane fasta na Simon Msuva sambamba na nyota wengine waliopo kikosini ili kuleta balaa zaidi kwenye michuano inayoshiriki ikiwamo kombe la shirikisho la Azam, ambapo huko ina kiporo cha mechi za hatua ya 64 bora dhidi ya Hansang ya kule nchini Njombe. Sankara ndiye mchezaji kiongozi wa mabao wa kikosi cha ASEC ya nchini Ivory Coast, akiwa pia ndiye anaongoza orodha ya wafungaji wa makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na yupo kwenye hesabu kali za Young Africans ili aje kwa msimu huu kuboresha safu ya ushambuliaji ya klabu hiyo. Yanga ishafanya mazungumzo ya muda mrefu na Sankara na ikabakia hatua ndogo tu ya kwenda kumaliza dili hilo, na unavyosoma taarifa hii ni kuwa kigogo yuko njiani kuelekea nchini Ivory Coast kumaliza dili hilo. Yanga ilibakiza hatua ndogo ya kukabiliana na klabu ya ASEC ambayo mshambuliaji huyo alibakiza mkataba mfupi wa miezi kadhaa, ambapo wao walikuwa wanataka fedha ndefu kidogo, wakiringia ofa moja ya klabu ya Denmark iliyokuwa inamhitaji mshambuliaji huyo. Yanga itaki hadi fainali za kombe la mataifa Afrika AFCON zianze kabla ya kumalizana na nyota huyo ambaye pia wachezaji wenzake wa zamani Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Yao Kouassi ndio wanaendelea kumsisitiza rais wa kikosi hicho Injinia Hersi Saidi kumshusha mchezaji huyo. Hesabu za Yanga ziko hivi: inajua kuletwa kwa Sankara hataweza kucheza mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa kuwa tayari ameshasajiliwa katika klabu ya ASEC Mimosas, lakini mshambuliaji mzawa Simon Msuva anaweza kumaliza kiu hiyo, huku wataungana kwenye mechi za ligi kuu na kombe la Azam, kwani yeye hajacheza michuano ya CAF. Bana, hiyo pamoja na nyingine nyingi zitaendelea kuja kupitia hapa Wolves Sports Media. Jina langu ni Florence Renatus. Asante sana kwa muda huu. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, mimi ni kuombe tu usiache kusubscribe.